Mi ningependa kufahamu, yani ni nini kiashiria cha mtu kuokoka, yani mtu ili awe ameokoka anatakiwa aweje?
Sasa kwanza kabla hujaenda huko, mimi nimekwambia niliokoka nikiwa mdogo.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa niliokoka lakini sikuamini.
Okay. Kumbe kuna tofauti kati ya kuokoka na kuamini.
Yes.
Okay.
Kuna kuokoka alafu kuna kuamini.
Mm. Mm.
Na hiki ndicho kinachotokea sasa hivi.
Mm.
Watu wengi wameokoka lakini hawaamini.
Okay.
Hawaamini katika wokovu na hawaamini kama wameokoka.
Yeah.
Umeona? Na sasa hivi nilivyokuwa niligundua kama nilikuwa nafanya kitu kizuri sana. Kuokoka inatakiwa uokoke haraka sana.
Yes.
Ila kuamini inatakiwa uwe ni mchakato, kwa sababu kwenye wokovu tunakulia ndani ya wokovu.
Mm. Okay.
So imani inatakiwa kujengwa, imani inakuwa.
Mm. Mm.
Kadri ambavyo unapata ushuhuda ndivyo ambavyo unaongeza kiwango chako cha imani.
Mm.
So mimi ndani ya umri mdogo niliweza kuokoka, lakini sikuwa na imani.
Mm.
Na sikuwa na imani kwa sababu ukisikiza historia za ulokole, stori za ulokole wakiwa wanakuhadisia ile miujiza kwenye Biblia na nini, unaona kama ni vitu fulani hivi ambavyo haviwezi kutokea, lakini ukweli vile vitu ni reality, na vile vitu mimi hapa nilipofikia naamini vile vitu ambavyo unavisoma vyote kwenye Biblia vilitokea, na kuna vingine ambavyo vinaweza vikatokea vikubwa hata zaidi ya vile.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Hiyo ni kwa sababu ya tayari nimejenga imani kwangu.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuokoka nilianza kuijenga imani taratibu, na imani nilianza kuijenga kwa kupata matokeo ambayo nilikuwa ninayapata.
Mm.
Kwa mfano, wakati nimeokoka nilikuwa naambiwa kupitia jina la Yesu Kristu unaweza ukasamehewa dhambi zako zote.
Yes.
Umeona? Na mimi ni kumbuka hapa nimeokoka nikiwa mdogo.
Mm.
Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tumevisoma sasa kwenye hizi amri 10 ambavyo ukivifanya unaonekana automatic umefanya dhambi, lakini kuna muda mwingine ambapo unaweza kujikuta umefanya kitu sio kwamba ulidhamiria.
Mm. Mm.
Kwa mfano, usiseme uongo.
Yes.
Unaweza ukajikuta kuna sehemu ambayo umefanya uongo lakini bila kudhamiria.
Mm.
So unakuja kukaa unasema da, nimefanya dhambi. Je, Mungu anaweza akanisamehe kwa hiyo dhambi niliyofanya?
Yes.
Unakumbuka kwamba ulokole unasema kwamba unapoanguka unakumbuka ulipoanguka na unatubu.
Ukatubu.
So unarudi kwa Mungu, unaomba msamaha, unatubu. And then unaona msamaha na maisha yako yanaendelea.
Mkono wa Mungu. Yes.
Alafu kwenye ulokole tunaambiwa Mungu anatajirisha. Sasa kama mimi nilikuwa ni maskini sana, je, najiuliza Mungu je anaweza kutajirisha?
Mm.
So naanza kufanya njia ambazo naweza kupata utajiri, naanza kufanya kazi, naona hatua, unagundua oh, kumbe kweli Mungu anaweza kutajirisha.
Kutajirisha. Yes.
Labda unasema Mungu anaweza kuokoa. Je, Mungu anaweza kuokoa? Sasa kama mimi ni mtu ambaye baada ya kumaliza shule nilivyokuambia, niliingia kwenye maisha ya mtaani mengi, nikaanza kucheza show kwenye mabaa nini, yote ni kutafuta kipato, kwa sababu tayari ile fursa ya shule nimeshaishindwa.
Mm. Imeshaisha.
Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa ni mwana wa Mungu ambaye tayari nimeokoka, bado Mungu aliniokoa akanitoa kule, akanipeleka mpaka kunipa uwezo wa kufanya kazi ambazo zinafanyika na watu waliosoma vyuo vikuu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano mimi sasa hivi nafanya creative designing, ni director wa event, nafanya 3D design, mpaka sasa hivi nimefungua kampuni.
Okay. Yes. Mm. Okay.
Kwa hiyo unaona kwamba ule usemi wa kwamba je, Mungu anaweza kuokoa? Ndio, anaweza kuokoa. Mimi mwenyewe ameniokoa.
Mm.
Baada ya kuokoka nikiwa mdogo, nikaingia kwenye maisha ya kawaida ya mtaani, akanipitisha huko, lakini ameniokoa, amenirudisha kwenye ulokole ule ule ambao niliokoka nikiwa mdogo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo anaanzia mtu kuokoka, anaamini.
Yes. Unaanza kuokoka. Yaani kuokoka ni kukubali kwamba kuanzia leo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yes. Mm.
Sasa imani inajengwa na huyo Yesu sasa uliyempokea.
Yes.
Kwa sababu kila utakapokuwa unaupata muujiza ndivyo unavyokuwa.
Mm.
Kila utakapokuwa unaupata ushuhuda ndivyo unavyoongeza imani.
Okay.
Si unanielewa?
Mm.
Yes. Kwa hiyo nitamwambia mtu yeyote, utakiwi kuamini kitu chochote ambacho haujakielewa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo uelewe uokovu.
Mm.
Ukishauelewa uokovu utakujengea imani kwamba ni kweli tunaweza kuokoka. Baada ya hapo sasa unaanza kujenga imani ya uwezekano.
Mm.
Uwezekano. Watu wengi walokole wengi tumeokoka, tunayo imani tayari ya uokovu, lakini ile imani ya uwezekano ndio hatuna. Na imani ya uwezekano inatengenezwa kwa experience, inatengenezwa kwa ushuhuda.
Okay.
Ili sasa uipate ile imani ya uwezekano ni lazima ujaribu mambo.
Mm.
Ili uone namna yanavyowezekana na umtukuze Mungu katika hayo. Kwa kadri ambavyo utakuwa unajaribu mambo, ndivyo ambavyo utakuwa unayaona matokeo na ndivyo imani yako itakuwa inajengeka. Ndio maana tunasikiaga tukienda kanisani tunasikia ushuhuda. Ndio maana tusoma Biblia tunaona Mungu ametuandikia ushuhuda. Ukiutazama ushuhuda huo unakujengea imani. Kwa mfano, kama hujawahi kusoma kwenye Biblia kwamba wana wa Israeli walipita katikati ya bahari kwa fimbo tu ya Musa kupiga kwenye maji na bahari ikagawanyika, watu wakapita.
Bahari ikagawanyika. Yes.
Kama hujawahi kusoma muujiza kama huo, huwezi kuwaza kwamba unaweza siku moja ukatoka Bukoba ukaja Dar es Salaam, una ndugu, una rafiki, huwezi.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini kama ukipata storia fulani hivi za ushuhuda kwenye maisha yako, zitakujengea imani ya wewe kudhubutu mambo makubwa. Vivyo hivyo, ushuhuda ni mzuri ukiwa unakuhusu wewe.
Okay.
Huu ambao tumeandikiwa kwenye Bible tunaoona wanashuhudia kanisani, hiyo ni mifano. Inakuinspire wewe. Lakini je, wewe unaweza kuwa na ushuhuda wewe mwenyewe wa kufanya ujaribu mambo makubwa ikiwa tayari ulishapita kwenye mambo madogo na Mungu akakupitisha? Hiyo ndiyo imani ya kweli. Kama kuna jambo lolote dogo ambalo ulilipita na Mungu akakupitisha, inakupa imani ya kujaribu jambo kubwa.
Okay.
Yeah.